E-Newz.
Mitaani hawanipingi, wanaamini mi ndo kingi wa makingi, wananipa heshima nyingi miaka mingi, ingawa sina shilingi nyingi nyingi, japo ni msanii wa longi. Najiuliza mara nyingi, wapi nilikuwa kigingi, nilipokosea taimingi, sijui ni yule shangingi mitungi au ndo mibangi.
Baadhi ya wasanii wa muziki ambao wamejiunga na vyama vya siasa akiwemo nyota wa muziki Afande Sele, tayari mkali huyo wa chama kipya cha siasa ACT ameamua kuelekeza lawama kwa wabunge ambao wamekuwa wakifanya biashara na kusahau wito wao kwa wananchi. Afande amesema kuwa hii imekuja baada ya nyota huyo kukiri kuwa hivi sasa amejipanga kwenda kupigania sheria za haki miliki, japo zipo na hazina nguvu, huku zikikandamizwa na kutotekelezwa katika sekta hiyo ya muziki.
Wasanii wenzangu, kitu ambacho nitakifanya ni kwenda kupigania sheria zilizopo za hatimiliki ambazo sasa hivi kuna sheria, lakini kwanza sheria zenyewe hazina nguvu, halafu japokuwa pia hazina nguvu, hazikandamiziwi, yani hazifuatiliwi na hazitekelezeki, hazitekelezwi kwa makusudi tu. Kwa kitu cha kwanza nitakwenda kupigania kubadilisha hizi sheria ziwe zenye nguvu, zinazoeleweka, lakini jambo lingine niweze kwenda kuzisimamia kwa vitendo kabisa, kitu ambacho naona wasanii wengi waliobahatika kuwa wabunge wamejisahau. Baada ya kwenda bungeni wamekuwa wafanyabiashara, kwa wamesahau swala zima la sanaa na wasanii, mpaka wengine wameweza kuwakana wasanii kabisa kwa midomo yao kwamba wao hawadili na wasanii. Lakini mimi wasanii ni ajenda yangu ya kwanza, kwa sababu nafahamu kwamba ni uwezekano wa kupigania haki zao upo, kwa sababu sheria zilizopo hazina nguvu na bado hazitekelezwi. Kwa hiyo ni kusimamia sheria ziweze kuwa na nguvu, ziwe na meno, halafu zitekelezeke, kupiga hatua kama nchi zingine za wenzetu kuanzia Kenya, Uganda, tunaona Nigeria wanafanikiwa kwa sababu ya kusimamia sheria zilizopo tu na kuzitia meno ni basi.
Wani Bwana Msindi Sulemani, fundi wa vina mizani, toka mji kasoro pwani. Nilianza kitambo kuonyesha tofauti ya mwanajeshi na mgambo kwa kufanya mambo, kutunga sana nyimbo zenye ujumbe kwa mafumbo na vijembe, zikapendwa na warembo na masela kila pembe, zikavuka mpaka ng'ambo, wakanita nikaimbe, mziki wangu kawa nembo, nyumbani ukaleta sembe.
Palala mpila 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 tumekuja tena. Madiyo President. Yeah, welcome kwenye hili connection. Kabla hujafika kwanza pita reception.
Meneja wa Tip Top Connection Babu Tale anataja kualika watu katika futari maalum itakayoandaliwa siku ya Jumanne huko Tip Top eneo la Manzese, maalum kwa ajili ya dua ya kuwakumbuka marehemu baba yake na kakake Abdu Bonge aliyekuwa meneja wa kwanza wa kundi hilo. Babu Tale pia ameweka wazi sababu ya yeye binafsi kuwa nje ya kundi katika kutoa ushirikiano wa kumsapoti msanii Diamond Platnumz kutokana na kile kinachosemekana kuwa amelisaliti kundi, japokuwa yeye binafsi amesema kuwa hivi sasa anatarajia kufanya nyimbo ya kundi kwa kumshirikisha mkali huyo. Tumsikize Babu Tale.
Jumanne ya wiki ijayo tunakuwa tunafuturisha pale maskani kwetu Tip Top kwa ajili ya dua ya brother yetu Bonge na mimi kwa ajili ya baba yangu mzee Paltale. Lakini pia tumefanya nyimbo tayari ya Tip Top Connection featuring Diamond Platnumz, nayo itatoka, lakini tutajua, tutawaambia washabiki wetu inatoka lini. Kwa hiyo wakae mkao wa kusikiliza na kutazama pia. Watu lazima waseme, hamna kitu kizuri kinachokosa kusema. Huwezi kusema Tip Top imezorota wakati Madee anafanya show. Huwezi kusema Tip Top imezorota wakati Tunda Man anafanya kazi. Tip Top tulikuwa zaidi ya 15, ndio maana watu wakawa wanaona Tip Top iko busy. Nowadays Tip Top wanaongoza ni wawili tu, Tunda Man na Madee. Kwa hiyo watu hawawezi kuona yale ambayo waliokuwa wakiyaona mwanzo, wanatakiwa waone hivyo. Kwa nini leo hii wananiona sana na Diamond? Diamond ni namba moja East Africa nzima. Kwa hiyo lazima hata kama wewe ukipiga naye picha utaonekana sana. Kwa hiyo lazima watasema, binadamu kusema ni kawaida, lakini mwisho wa siku najua ninachokifanya kwa ajili ya Tip Top, kwa sababu Diamond aliniona na aliona uwezo wangu kwa sababu ya kufanya kazi na Tip Top, si ndio? Kwa hiyo siwezi kuidisappoint Tip Top au siwezi kufanya Tip Top ikazorota. Ndio maana nikasema kwa mitihani iliyotupita na nini, tunafanya ngoma kwa ajili ya washabiki wetu. Soon itatoka ya Tip Top Connection featuring Diamond Platnumz.
Hili goma la Masese Mako melipika turuke wote. Kuna watoto wakali Misa Somali, acha usiguse. Huwezi kulewa mwenyewe, shusha mzinga tulewe wote. Tumbo melewa, Omari Bomba melewa, bado melewa, Ndauka melewa.
Ning'are visafi nipuze huu manzi, nilichips funga jana jua likamna sauce, akanbamba tu sana hadi kabidi amedoze. Morning badla ishi anadai una movie, nampa breakfast anazusha hii mayai haina chumvi.
Baada ya kutamba na kibao kikali katika video wimbo wao On My Way wa msanii Jimwat akishirikiana na Das Walunguzi, wasanii hao wameungana na jeshi la wasanii RC na Jua Kali katika wimbo wao mpya uliobatizwa jina la Sema Nani. Mastaa hao wa nchini Kenya wametoa kibao hicho kipya ambacho tayari kimekuwa gumzo katika vituo vya Radio Afrika Mashariki, huku mipango ya kuandaa kichupa ikiwa mbioni kufanyika. Pata kionjo kifupi cha wakali wa genge Sema Nami kilichosukwa vizuri chini ya Kega Records.
Hebu rusha hiyo waist kama nyundo ya Thor.
Leo lazima utasema nami, sema nami, leo lazima utasema nami, sema nami, hata kama hatujuani, utasema nami.
Yeah.
Nikatoa nikagawanya, nikajua unadanganya, we mbaya we. Nusu dengu nusu dona, wengi wao unawachanganya, mama jini wewe kitana.
Una haya we.
Na mimi si saizi yako, nitakupwerepweta bule, tafuta taipu yako.
Ilala mimi wa Kilungule.
Ya Moto Band, ya Moto Band, ya Moto Band. Tunaangalia E-Newz, African Television, Hala 5.
Unaangalia East Africa Television, Smith Dominic Nyalifa, kila siku ni chezea Nyalifa, utarara miguu juu kichwa chini, au si au tadeki bari mpaka ikauke. Nashukuru sana kwa picha zenu nzuri za Hala 5, ni mwanzo mwisho, Alpha na Omega. Smith Nyalifa, email yetu ni enews@eatv.tv.
Hi, I'm Eileen from Singida. Shout to Anna, Jakito, all. I love this show. Ming Ming, love you more. High five.